On the full. Modric with the corner. It's a great header from Sergio Ramos. And Real Madrid take the lead in Munich. And Bayern need three goals to keep their hands.
Ndugu wana michezo, karibu sana Sachita Media TV, na kama hujasubscribe, subscribe alafu bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Ifuatayo ni listi ya wachezaji 10 bora wanaolipwa mishahara mikubwa duniani. Mchezaji namba 1 ni Cristiano Ronaldo. Ni mchezaji wa mpira wa miguu anayelipwa dola za Kimarekani milioni 260 sawa na euro milioni 205. Alizaliwa kwenye kisiwa cha Madeira, Ureno, Februari 5 mwaka 1985. Ni mchezaji wa soka wa Ureno. Nafasi yake ni mshambuliaji na kwa sasa anacheza nchini Saudi Arabia katika klabu ya Al Nassr na timu ya taifa lake. Mchezaji namba 2, Jon Rahm, ni mchezaji wa gofu anayelipwa dola za Kimarekani milioni 218 sawa na euro milioni 172. Jon Rahm amezaliwa Novemba 10 mwaka 1994. Ni mchezaji wa gofu wa Hispania kutoka nchini Basque. Mchezaji namba 3, Lionel Messi, ni mchezaji wa soka anayelipwa dola za Kimarekani milioni 135 sawa na euro milioni 107. Lionel Messi alizaliwa tarehe 24 Juni mwaka 1987. Ni mchezaji wa mpira wa miguu wa Argentina anayecheza katika klabu ya Inter Miami iliyopo nchini Marekani na timu ya taifa ya Argentina. Mchezaji wa nne, LeBron James, ni mchezaji wa mpira wa kikapu ambaye analipwa dola za Kimarekani milioni 128.2 sawa na euro milioni 101. LeBron Raymond James alizaliwa Disemba 30 mwaka 1984. Ni mchezaji wa mpira wa kikapu wa Marekani kwa wakubwa wa Los Angeles Lakers wa chama cha taifa cha mpira wa kikapu NBA. Imekuwa ikisemekana kwamba ni mchezaji bora wa wakati wote, ambapo mara nyingi amekuwa akifananishwa na Michael Jordan. Mchezaji namba 5, John Cena, ni mchezaji wa mpira wa kikapu anayelipwa dola za Kimarekani milioni 111 sawa na euro milioni 88. John Cena alizaliwa Disemba 6 mwaka 1994. Ni mchezaji wa mpira wa kikapu kutokea Marekani anayechezea timu ya Milwaukee Bucks katika chama cha taifa cha mpira wa kikapu NBA. Mchezaji namba 6, Kylian Sami Mbappe Lottin, ni mchezaji wa soka anayelipwa dola za Kimarekani milioni 110 sawa na euro milioni 87. Kylian Sami Mbappe Lottin alizaliwa Disemba 20 mwaka 1998. Ni mchezaji wa soka wa Kifaransa ambaye anacheza kama mshambuliaji katika klabu ya La Liga Real Madrid alipohamia kwa pauni 245 kutoka Paris Saint-Germain, na katika timu ya taifa ya Ufaransa anajulikana kwa kupiga chenga, nguvu na kasi ya kulipuka. Mchezaji namba 7, Neymar, ni mchezaji wa soka anayelipwa dola za Kimarekani milioni 108 sawa na euro milioni 85. Neymar da Silva Santos Jr, kwa kawaida anajulikana kama Neymar au Neymar Jr, alizaliwa Februari 5 mwaka 1992. Ni mchezaji wa mpira wa miguu mzawa wa Brazili. Ni mchezaji ambaye anacheza kama mshambuliaji katika klabu ya Paris Saint-Germain nchini Ufaransa na timu ya taifa ya Brazili. Mchezaji namba 8, Karim Benzema, ni mchezaji wa soka anayelipwa dola za Kimarekani milioni 106 sawa na euro milioni 84. Karim Mostafa Benzema alizaliwa Lyon Disemba 19 mwaka 1987. Ni mchezaji wa Real Madrid na timu ya taifa ya Ufaransa. Anajulikana kama mshambuliaji mwenye kipaji na nguvu. Mchezaji namba 9, Stephen Curry ni mchezaji wa mpira wa kikapu anayelipwa dola za Kimarekani milioni 102 sawa na euro milioni 80. Wardell Stephen Curry wa pili alizaliwa Machi 14, 1988 ni mchezaji wa mpira wa kikapu wa Marekani wa Warrior, jimbo la Golden Association ya taifa ya mpira wa kikapu NBA. Ameitwa kuwa mchezaji mkubwa zaidi MVP na alishinda michuano mitatu ya NBA akiwa na timu ya Warriors. Wachezaji wengi na wachambuzi wamemwita mfungaji mkubwa katika historia ya NBA. Na mchezaji namba 10, Lamar Demetrius Jackson ni mchezaji wa soka ya Marekani anayelipwa dola za Marekani milioni 100.5 sawa na euro milioni 79. Lamar Demetrius Jackson Jr alizaliwa Januari 7 mwaka 1997, ni mchezaji wa nyuma wa mpira wa miguu wa Kimarekani kwa Baltimore Ravens ya ligi ya soka ya kitaifa NFL. Ndugu mwanamichezo, kwa taarifa mbalimbali za kimichezo, burudani, interview mbalimbali, endelea kutufuatilia kupitia Sachita Media TV, na kama hujasubscribe basi subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali kupitia Sachita Media TV. Asante.